Yule rafiki yangu akanipa hizo 500,000, nikawapa. Hakuwapa mkononi mwake, alinipa mimi. Nikawapa, wakanipa risiti ya huduma ile ambayo tuliitaka pale. Na risiti nafikiri mpaka leo ninazo, so huwa situpi dokumenti hata moja, huwa naziweka sehemu muhimu sana, kwa sababu najua yanaweza akatokea mengine. Sasa nikaletewa, tukaambiwa wiki, kwa sababu ni Nairobi, sio hapa kwetu, na tukawa wavumilivu mpaka wiki. Wiki ilivyofika nikatumiwa email. Sasa nikasoma kama nilivyosoma hizi document, nikawasha taa, kwa sababu wakati mwingine unaweza usiamini macho yako, na ni mchana saa 9 kama hivi, lakini nikawasha taa. Nilipowasha taa ikanilazimu niombe mkurugenzi wa hospitali husika tuweze kukutana naye. Nikaenda, hawakubisha sana na sikutaka kuzungumza pale mpaka nionane na mkurugenzi wa kituo hicho. Na bahati nzuri akaja Mtanzania wa kwetu, lakini akaja na Mkenya wa kwetu ambao ndio kama wanaongoza hii branch yetu au branch yao iliyokuwa hapa Dar es Salaam. Nikampa karatasi kama nilivyopewa. Nikamwambia mimi si Mwingereza, mimi ni Mtanzania. Nimejaribu kusoma nikapita na kwenye tafsiri ili nipate uhakika wa kile kilichoandikwa. Nimeona hamkututendea haki. Tukaanza kuulizana, na kawaida huwa na rekodi. Mwisho wa mazungumzo yetu wakakiri kuwa T.R Msigwa hatukufanya sawa, tunaomba radhi. Na nikamwambia yule rafiki yangu Msukuma, nikamwambia bwana, yale nilokuambia ndo majibu ndo haya, na wameomba radhi, tuwasamehe, kwa sababu mtu kakiri kosa ni jambo zuri kuliko kusema si kosa wakati umefanya kosa la wazi. Sasa juzi juzi hapo walikuja wanahabari. Wanahabari wanasema T.R Msigwa aliitwa hakurudi na taasisi fulani. Nikamwambia sina, mimi naomba nizungumze hayo ya hiyo taasisi. Ndio faida ya kurekodi, kwa sababu kila ninapokwenda, kwa sababu unajijua sisi wa Afrika nafsi zetu au mitazamo yetu ni tofauti, hasa mmoja akiwa anazungumza sana Kiingereza, mwingine akiwa anazungumza sana Kiswahili. Na kuna tabia ya mtu uamini yeye ndio anayejua zaidi kuliko mtu mwingine. Tuna kasumba hizi katika maisha yetu haya ya hizi nchi zetu za Afrika. Inawezekana ukawa hujajua hasa nachotaka kukizungumza ni nini. Nukta yangu ya kwanza, nataka kuonesha umuhimu wa kurekodi yale mazungumzo yetu. Na nishasema mara nyingi, kisa hichi kilitokea tena Zanzibar. Bahati nzuri kilichotusaidia ni kile kile tulichokirekodi, tulikiweka mezani na watu wazima wakaona aibu. Sasa huwa nastaajabu mtu paka anavaa tai bado anasema uongo. Tena mtu kakabidhiwa taasisi.